Kwanza asanteni waandishi wa habari kwa kusikia jambo hili na likawagusa, mkaona kuna haja ya kuja kuwasikiliza wanafunzi. Yaani ni vijana wadogo sana. Hata huyo mwanangu ukimwona umbo lake unaweza ukalia machozi, ni mdogo mno. Sasa amewahi kutuambia mara kwa mara kuhusu hivi vitisho vya hapa na pale, lakini we don't have a power ya kusema kwamba tutamkinga vipi. Sasa sina haja ya kuzungumza mengi sana. Najua nyie ndio mnaifanya nchi iende, bila nyie nchi haiwezi kwenda. Taarifa zenu ndio zitaweza kutengeneza kama ni kuokoa jahazi ama kukandamiza jahazi. Hakuna mtu mwingine anaweza kafanya jambo hili zaidi ya nyie waandishi wa habari. Sasa mkilitangaza hili, sauti zenu zikavuka bahari, basi huko aliko ataweza kupatikana. Hakuna mtu atafurahia katika family. Mimi kama family, mama yake leo mgonjwa, anaumwa pressure, babake mgonjwa, ana pressure, ana dream zake kama mtoto, ana dream zake kama mwanafunzi. Atatimiza vipi? Hatuwezi kujua. Yeye yuko wapi sasa hivi? Je, ni mamlaka yake mwenyewe kajichukulia, ngoja nizime simu zangu nisitafutwi? Je, ni kweli yuko kwenye mikono ya watu ambao wanasema hawajulikani, ama yuko wapi? Hakuna anayejua. Lakini kama mlivyosikia kutoka kwa uongozi wake, sisi kama familia bado tunaendelea kulali na tunavuta subira katika hili kwamba huenda akapatikana. Haje salama basi, asije hana mkono akashindwa kumove akamsaidia mamake, au sivyo? Ana dream zake, ndoto zake zitatimia vipi akija akiwete ama hana kiungo chochote? Hatujui alipo. Kama ni yeye mwenyewe basi aje aseme sisi tulikuwa sehemu fulani, nilikuwa na hivi na hivi, shida zake azungumze. Lakini kama yuko katika wale tunaowasikia kila siku, maana wanajulikana, arudi kijana. Maisha yake na historia yake ni ngumu. Wamrudishe ukijana, anatafuta njia, hana kitu kingine anachokitafuta pale, kuongea sana vile, kujionesha sana vile, na uwezo wa kufanya, kusoma vitabu na kila kitu. Anafuatilia mambo mengi kuamsha dreams yake iwe true. Sasa wamwache aje akamilishe dreams yake. Mimi sina kuzungumza sana, naombeni tu nyie sauti zenu zipae leo, kesho, kesho kutwa, muendelee kupaza sauti. Hao wanalia kila siku, hakuna asiyojua hilo. Mambo haya yamekuwa ni too much. Sasa hivi vitu ndio vinaanzaga hivi, kelele leo, kelele kesho, kelele kesho, watu wanachoka. Wakatapochoka inakuwa ni problem. We don't know where Abdul is, but we need Abdul back. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.